Wapendwa, Danga Chee kama Danga Chee ndo ninatoka hivyo ninakwenda kazini, lakini huko ninakokwenda sijui leo ninakwenda kumpekua nani, ninatizama kazi za nani ambazo amefanya, lakini pia sijajua kama nani nitakutana naye ambaye kuna kitu labda kinamboa, na pia kuna watu kutoka mtaani, msiwasahau. Usitoke pembeni ya runinga yako mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho tuweze kuona leo tunakutana na nani. Danga Chee kama Danga Chee, sina la ziada. Karibu sana ndani ya Danga Chee, tutizame tuko na nani leo pamoja.
Pekua pekua ya siku ya leo ndani ya kipindi cha Danga Chee nipo na mzee wangu nguli, mzee wangu King Kiki au almaarufu Kitambaa Cheupe. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Kwanza kabisa mzee wangu, naomba ujitambulishe jina lako.
Mimi mzee wako naitwa Kikumbi Mwanza Mpango, hiyo ndio jina halisi, lakini jina mashuhuri wapenzi wananizoea kwa King Kiki au Bwana Mkubwa.
Kwa nini wanakuita King Kiki na Kikumbi Mwanza Mpango? Nini tofauti zake?
Wapenzi wananiita King Kiki, ile King wenyewe walinibatiza. Kiki ni kifupi cha Kikumbi. Sasa King walinibatiza kufuatana na umahiri wa kazi yangu. Nasema wewe kuanzia sasa hivi ni King. Hatuwezi kuita Kiki tu, wewe ni King Kiki.
Naondoka yeye, naenda nitarudi, nyuma baki hatari na watu ijina yao. Alo mama naondoka yeye, naenda nitarudi, nyuma baki hatari na watu ijina yao. Mungu nina mengi mama ye, ila kukucha mambo mapya tuyazingatie ya kwetu, wala tusiwape muda karagosi. Kongo kina mengi mama ye, ila kukucha mambo mapya tuyazingatie ya kwetu, wala.
Ndio.
Siku yako unaianzaje?
Siku ya
Una siku yako ya kila siku asubuhi au mchana, siku yako unaianzaje?
inategemea program namna naipanga, sababu inabadilika badilika. Kawaida nikiamka natulia kwanza, afu naangalia nifanye nini kwa siku hiyo. Kama sina shughuli, huwa ni mtu napenda sana kukaa nyumbani tu, alafu nafikiri, sababu mawazo yanakuja yenyewe kufuatana na kazi yangu, melody zinanijia, najaribu hiki najaribu hivi, kama sina shughuli yoyote. Lakini kama nina shughuli na program zingine, basi inabidi nianze zile program zangu nizishughulikie. Basi nikimaliza, kwa mfano kama sio siku ya kazi, nikimaliza program zangu narudi nyumbani.
Ulikuja Tanzania mwaka gani?
Tanzania niliingia kwa mara ya kwanza mwaka 1070 mwezi wa 6 ndio kwa mara ya kwanza mimi niliingia Tanzania. Nilikuwa na kikundi cha Fovet Jazz ama Safari Nkoi, ndio ilikuwa kikundi changu cha kwanza kuingia nacho hapa Tanzania, lakini wao walitangulia. Mimi walinitumia ujumbe na mtu kama vile delegation akaja wa kunichukua, ndio nikaingia.
Na kwa nini ulichagua kuja Tanzania usichague nchi nyingine?
Unajua mipango ya Mwenyezi Mungu huwezi kujua, sababu Tanzania hii unaona inapakana sana na nchi ya Kongo. Alafu sikuwa mbali sana, nilikuwa sehemu moja inaitwa Kalemi, na Kalemi tofauti yake ni ile ziwa Tanganyika ndio inaifanya iwe mpaka. Ukishaivuka ziwa Tanganyika unaingia Kigoma. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuja Tanzania. Alafu nilikuwa napenda sana jina ya capital hii, Dar es Salaam. Nilikuwa naipenda sana Dar es Salaam. Dar es Salaam kitu. Basi siku zikatimia, nikapata barua ya kualikwa na wenzangu wa Fovet Jazz. Nikasema nashukuru, ndio kuingia kwangu nchini Tanzania.
Wakati huo ulikuwa una umri gani?
Mwaka 70 kama sikosei, nilikuwa nafikiri miaka 23 kama sikosei.
Shafika kwa mlengo wetu, atulieni tuli mpaka niwaambieni mpige.
Mbona mmezima mziki tena?
Tena tulikuwa tunakutafuta. Dada yako yupo?
Dada yako. Wewe, dada yako katuitie. Njoo hapa.
Fagia.
Bibi wewe, yani tumekuvumilia tumekuchoka. Kila siku kuvaa unajua wewe.
Sana.
Uzuri uko kwako wewe. Pamba unapiga wewe.
Ndio. Ndio.
Godoro zuri la kuelewa, una godoro wewe. Tukwambia toe godoro utatoa hapa.
Mwambie.
Kujishawa kwako leo kumefika. Nataka
Hey, nyie. Godoro.
Shutu. Wasutaji wa kulipwa nchini Tanzania waumbuka baada ya kumkuta shosti wao analalia godoro bora kwa afya la GSM. GSM Foam wana magodoro ya Prestige, Therapy, Therapy Plus na Sweet Dream. Kulalia magodoro ya ovyo ovyo inahusu? Haihusu babu. Lalia godoro bora kutoka GSM. Kwa raha zako.
Baada ya miaka miwili tulikuwa nafanya tour, tukienda sehemu tunarudi. Alafu tuliamua sasa kwenda mpaka Bujumbura, Burundi. Fika Burundi, unajua kazi yetu ni kama vile watalii. Tukaamua tuingie Kongo, mkoa wa Kivu. Kaenda hadi Kivu. Tumekaa mwaka 72, sababu tulikuwa tumeshazoea recording yetu ya kwanza na kikundi cha Forward tulikuwa naifanyizia wapi? Kenya, sehemu moja inaitwa Kericho. Alafu tulitoka Bukavu tukaja tukapitia Uganda, tukapitia Mbarara, Masaka hadi Kampala. Kampala tukachukua treni tukapita Jinja. Nilifurahi sana kuona mwanzo wa mto Nile umeanzia Jinja, Uganda. Baada ya hapo Nakuru tukateremka kamata gari hadi Kericho, tukafanya recording Kenya.
Kenya hiyo sasa.
Kumaliza recording tukarudi tena kama namna tulikuja, tukarudi Goma hadi Bukavu. Baada ya hapo mwaka huo hatukuchukua muda, tukaanza tena kurudi, tukapitia Uvira kwa kutoka Bukavu, Uvira Kalundu, tukachukua meli Kigoma. Badala ya kurudi Dar es Salaam tukarudi Kongo, Kalemi, Kamina, Likasi, Lubumbashi. Mimi kama ni Kongo ni kwenda kutembea tu, sababu familia yangu yote iko hapa na nilisha badiri nini ni raia wa Tanzania, watoto wa Tanzania.
Wa Tanzania. Wa Tanzania.
Kongo naenda nawatembelea narudi.
Hebu niambie nini tofauti ya Kamanyola na Masantula?
Tofauti ya Kamanyola na Masantula ni mitindo, yote mbili mitindo. Kamanyola ni mtindo, Masantula ni mtindo. Lakini Kamanyola ilikuwa mtindo wa niliutoa huko Kongo nikauleta Tanzania. Nikauleta Tanzania nikauanzisha kwenye bendi ya Maquis. Sasa hiyo ni mara ya pili. Ni mara ya pili ile nilirudi Tanzania. Sababu kurudi kwangu kwa mara ya pili Tanzania ilikuwa mwaka 77. Mwaka 77 hadi leo hii niko naongea na wewe. Nikaleta mtindo wa Kamanyola. Ikaenda ikaenda, alafu nikapata mkataba bendi ya Safari Sound. Nikawa na bendi ya Safari Sound. Njo nikaanzisha mtindo wa Masantula, ngoma ya Mpwita. Masantula ni ngoma ya kiasili ya kabila yangu huko Kongo.
Kabila gani hiyo Kongo?
Muluba Sanga.
Muluba Sanga.
Yeah.
Ngoma ya mababu ile. Ngoma ya mababu manake ilikuwa walikuwa wanafanya kama wakati wa sherehe zile, ile ngoma inapigwa.
Masantula.
Yep. Watu wanacheza, wanafurahi, wanakunywa, wanastarehe.
Wanaume, wanawake au mchanganyiko?
Wanaume kwa wanawake wote. Yep.
Okay.
Wanafurahi, wanakula, wanakunywa.
Kamanyola,
Kamanyola ni jina, ilikuwa jina ya kikosi ya jeshi ya Kongo, lakini mzee wetu Franco akaichukua ile jina akaiweka katika mtindo wa muziki, sababu wakati wa sherehe ile ya kule kama mwaka
mwisho wa mwaka,
mwisho wa mwaka malizika, au
mwaka mpya,
tuseme baada ya miaka 5 au 10 kunakuwa sherehe ya nchi nzima. Sasa namna ile wale wanajeshi sunaye, kuna wakomando, kuna maanani tofauti, hasa wale wanajeshi wa Kamanyola, namna ile walikuwa wanatembea, mzee Franco alichukua ile style akaiweka katika mtindo wa kucheza, na mimi ndio nilichukua hiyo sasa nikaileta.
staili au aina.
Take me on a date, I deserve a break. And don't forget the flowers every anniversary. 'Cause if you treat me right, I'll be the perfect wife. Prime groceries, bam bam, what you need.
I love it.
Fantastic.
Hongera sana, unaweza. Main speaker kafoka mpaka nyaya zimekatika.
Umependeza sana kwenye kuimba? No.
Hapana.
Sio kwa uimbaji huu.
Na nyinyi ndio wasanii ambao mmefuzu kujiunga na kampuni yetu, lakini kikubwa zaidi itawaletea nyota. Dani, ulikuwa unataka kujiendeleza kimasomo. Mars, ulikuwa unasema unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Kwako Mary, usijali, kupitia nyota huyo utaweza kumlea mtoto wako vizuri bila tatizo lolote.
Nyota huyu atasimama kama mwavuli wa kumkinga Mtanzania anayependa maendeleo. GEPF inakupatia fursa ya kupa mkopo wa elimu, mkopo wa kujikimu kimaisha, mafao ya uzazi kwa wanachama wake wote. Jiunge na GEPF leo. GEPF, mafanikio yako ndiyo fahari yetu.
Hii ni Danga Chee na mimi ni Shamsa Danga. Leo nipo katika mitaa fulani vya jiji la Dar es Salaam. Ninatembea huku na kule kujua jamii inamzungumziaje mwanamuziki mkongwe Mzee King Kiki na bendi yake ya Wazee Sugu. Ukisikia Wazee Sugu, basi unajua hawa wazee ni sugu kweli kweli katika upande wa music. Fuatana nami.
Kwa mara ya kwanza nimemfahamu tuseme akiwa na bendi ya Makwizi, akiwa na kina marehemu Chinyama Chiaza, wakina Odax, wakina Mutombo Rufumbula, wakina Kasongo na wengine wengi sana. Alafu baada ya hapo akaenda bendi moja inaitwa Orchestra Safari Sound OSS, na kule alibuni mtindo wa masantula. Kwa hiyo unaweza kusema huyu ni mwanamuziki nguli au wale wenye lugha yao wanasema legendari. Legendari mtu aliyebobea. Kwa hiyo King Kiki ni legendari mkubwa sana katika muziki wa nchi hii.
Ni nyimbo gani ambazo uliimba kipindi hicho na zikavuma sana ambazo na wewe mpaka leo unazikumbuka?
Nimetunga nyimbo nyingi sana, na mimi siwezi kuwa mpenzi sana kuliko wapenzi wangu wa muziki katika nyimbo zangu, lakini nachokijua kama ni Makwizi, niliona kama watu walivutiwa na nyimbo kama Nimepigwa Ngwala, alafu Kasongo Rudie, yeah, Kasongo Rudie, Nasema Sina Ndugu,
Nani amepiga ngala? Okay. Sema sina ndugu.
yeah.
Woo!
Manake ilikuwa nyimbo zilikuwa nyingi. Nasema Sina Ndugu ni wakati dadangu alifariki. Sasa wakati alifariki kwa ajali, akapelekwa hospitali, wakapitiza maiti yake mochwari. Sisi hatuna habari. Baada ya siku 3 ndio tukapata habari.
Unaweza.
Iliniumiza sana.
Pole sana.
Ndio kwa maana nilitunga Nasema sina ndugu Weza kunisaidia nikifa leo na kesho, maiti ya kwangu ni bure, yatatupwa kama umbwa, kuyasahau pale pale.
Mzee wangu, wewe ni maarufu sana kwa kitambaa cheupe. Nini maana ya kitambaa cheupe?
Naweza kusema ni inatoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio mwenyewe amekifanya kitambaa cheupe kiwe kipendwe sana. Kwa nini? Alama ya kitambaa cheupe ni amani, hata kwa wapendanao, hata kwa nchi. Amani, kama mtu ananyosha, na hata kwenye vita, kama watu wananyosha nguo nyeupe, wanaomba vita ifanye nini? Imalizike. Haya, wapendanao hivyo hivyo, anamwambia mwenzio, na kunyoshea kitambaa cheupe, basi uwe kama kitambaa cheupe. Manake uwe mweupe kama kitambaa cheupe, usiwe na dosari. Ina mifano mingi. Nikuulize wewe Shamsa,
Ndio.
si ni mwanahabari?
Ndio.
Basi ingawa nitakulaumu, lakini sio wewe, wapo wenyewe wa kuweza kulaumu.
Sawa.
Hakuna watu wanatunga mkono upande wa wanahabari, upande wa maredio, upande wa TV. Hatujapata watu wenye kutunga mkono. Wanasema sisi tumepitwa na wakati, sasa hivi ni kizazi kipya. Lakini mimi sikubaliane na hiyo, sikubaliane. Sijui kama wewe unakubaliana na hiyo. Tunapitwa na wakati sisi.
Shafika kwa mlengo wetu, atulieni tuli mpaka niwaambieni mpige.
Mbona mmezima mziki tena?
Tena tulikuwa tunamtafuta. Dada yako yupo.
Dada yako. Wewe, dada yako katuitia. Njoo hapa.
Fagia.
Bibi wewe, yani tumekuvumilia tumekuchoka. Kila siku kuvaa unajua wewe.
Sana.
Uzuri uko kwako wewe. Pamba unapiga wewe.
Ndio. Ndio.
Godoro zuri la kuelewa, una godoro wewe. Tukwambia toa godoro utatoa wapi? Kujishawa kwako leo nataka
Oh! Hey, nyie. Godoro.
Shutu. Wasutaji wa kulipwa nchini Tanzania waumbuka baada ya kumkuta shosti wao analalia godoro bora kwa afya la GSM. GSM Foam wana magodoro ya Prestige, Therapy, Therapy Plus na Sweet Dream. Kulalia magodoro ya ovyo ovyo inahusu? Haihusu babu, lalia godoro bora kutoka GSM. Kwa raha zako.
Wanamuziki wa sasa wajifunze nini kutoka kwenu nyinyi wazee?
Kuna wale wachache wanajaribu kuwa karibu na sisi, tunawapa ushauri, tunawaelekeza namna gani ya kufanya, na wanatii, wanatusikiliza, sio wengi. Lakini kuna wengine wao wanajiona tayari wameshakuwa juu. Basi sijui wana mawazo gani, lakini siwezi kuwalaumu sana sababu hawajui chimbuko. Kuna wachache wale wanajua chimbuko, kuna watu wale wanatufahamu sababu wenzetu wengi wametangulia mbele yake, tunabaki wachache. Lakini mimi ndio nakwambia Shamsa, nikipata sponsorship, yule ameamua kufanya kazi na mimi kwa moyo mmoja, Niingie kambini, sisemi siku nyingi, miezi miwili tu, sijui nitafanya kitu gani. Napenda wanifuate kwa makini, pamoja na utu uzima. Sasa hivi na miaka 68.
Hongera.
Yeah. Bado miaka miwili kama Mungu ataniweka niingie kwenye 70. Lakini nakuhakikishia Shamsa kama mimi niko fiti na niko fiti haswa, na miziki yangu iko kwenye damu, watu waelewe hiyo, sio ya kubahatisha. Mimi ni mwanamuziki haswa, naweza kubadilisha miziki kwa namna yote. Wapenzi wangu waelewe hiyo. Ndio kwa maana nasema yeyote ule ataona anaguswa, anione, awe mfanya biashara awe nani, kama akitaka kufanya shughuli na mimi, alafu kabla Mungu hajanichukua nimalize kipaji changu hiki alinipatia Mwenyezi Mungu, sababu bado iko kwenye mwili wangu inatembea. Alafu namchukia mtu kama yeye anajiona kama yeye ana hela, anataka kudharau wenzie. Mimi sipendi watu wa namna hiyo.
Upendi dharau.
Sipendi sana.
Kama mlivyojionea wenyewe, leo tulikuwa tupo na King Kiki. Nadhani tutakuwa tumempekua pamoja na tumeangalia kazi ambazo anafanya, lakini pia wote kwa pamoja tumeona ni kitu gani ambacho kinamboa King Kiki kama King Kiki kutoka kwenye nafsi yake, na pia tumeona watu mtaani jinsi gani wanamuongelea King Kiki. Danga Chee kama Danga Chee, sina la ziada. Msiache kufuatilia kipindi hiki kwa sababu hatujui nani mwingine ambaye utaweza kumwona ndani ya Danga Chee. Shukran timu nzima ya Danga Chee kwa kuweza kufanikisha kipindi hiki. Kwa jemeni, muda umekwisha, naomba nikapumzike. Tuonane kipindi kijacho. Ninaitwa Shamsa Danga. Chao.
Ingia.